Bima Pub, urahisi wa maisha.
Hekima na kujua wapi alikoonewa ili uweze kutegua huo mtego kwa taaluma uliyokuwa nayo. Usimtupe mtu kwa sababu eti hajajipulizia perfume. Ukasema kabibi haka kwanza hakajaoga, katoke haraka. La hasha. Usimtupe mtu kwa sababu ni mzee, unamwona koti lake kubwa, amechoka. La hasha. Usimnyime mtu nafasi ya kumsikiliza kwa sababu anavyoongea haeleweki. La hasha. Tujipe muda tuwasikilize vizuri, tuwatendee haki wananchi hawa ili wapate haki zao. Jambo langu la tatu kwenu, migogoro hii haipasi kuwa migogoro ya kwenye makaratasi. Tuzitatue shida za wananchi, tuwape majibu. Na mimi leo Mheshimiwa Waziri, mbele yako hapa, kama kuna mtu atakayekuja au ataitwa ili apate upande wa pili mwanasheria wa kumsikiliza, na mtu huyo akiitwa anagoma kuja, nishatoa maagizo kwa RPC, polisi watamtafuta kokote kule aliko aje. Kama ni jambo la rushwa, kuna mtu upande wa pili hataki na anaonekana ni mla rushwa mkubwa anayehonga vikao ili maamuzi yampendelee, nishamwambia mtu atakukulu akae mkao wa kula. Hii Samia Legal Aid lazima kila idara ifanye wajibu wake. Lakini jambo la nne, Mheshimiwa Waziri, ambalo nimeshalielekeza ya kwamba kila jambo litakalofanywa kazi hapa na kwenye wilaya zetu zote na kwenye kata zote, yale yanayowahusu wakurugenzi, wakurugenzi wayapate na sisi mkoa tupate kopi, na tuambiwe wanayatatua kwa muda gani. Yale yanayohusu polisi, RPC apewe. Mambo yanayokuhusu jeshi la polisi ni 1, 2, 3, na yeye aseme anayamaliza baada ya muda gani. Hapa hakuna mtu anayebeba mzigo wa mwingine, kila mtu ataubeba mzigo wake mwenyewe. Hatutaki heshima kubwa tuliyopewa na Daktari Samia, alafu watu wanakuwa na makablasha ofisini mwao. Samia Legal Aid imeshaona huyu ndio mwenye haki, wanaelekezwa mkuu wa wilaya au mkurugenzi kasimamia huyu apewe haki yake, alafu huyo mkurugenzi au mkuu wa wilaya anajizungusha, nitakula sahani moja nao. Tunataka heshima ya Samia Legal Aid iwekwe mahala ambapo Watanzania wakisikia wanasema naam, hili ndio kimbilio letu, naam, hili ndio tumaini letu. Hatutaki wanasikilizwa wananchi, baada ya hapo viongozi wetu wanaondoka, wanaamini mambo yametatuliwa, yameisha, alafu kumbe kuna njemba zinaendelea kuzunguka zunguka tu kama ambavyo zimekuwa zinawazungusha wananchi. Jambo la sita ambalo nimelisema, Mheshimiwa Waziri, timu yako iwe huru. Wanakopita huko watusaidie pia kuwabaini watendaji wa serikali wanaosababisha migogoro. Hatutaki kuwa na watendaji ambao wao ndio chanzo cha migogoro. Haya malalamiko mengi, kama tungefanya kazi yetu vizuri, kuanzia serikali ya mtaa, ya kata, tarafa, wilaya mpaka mkoa, tusingekuwa na idadi ya wananchi wengi hivi wanaolalamika kero kila kunapokucha. Haya ni matokeo ya watendaji wavivu, wazembe, wala rushwa, wanaowafanya wananchi wanatembea usiku na mchana, mioyo yao ikibubujika machozi ya huzuni kwa kutokutimiza wajibu wao. Nimemwomba mkurugenzi wetu ahakikishe ya kwamba kila anakokwenda wasikilize kwa jicho la pili. Wakiona wananchi hawa wanasema, unamwona huyu huyu mwanasheria wa wilaya, huyu ndio mgogoro. Wakisema unamwona huyu afisa ardhi ndio tatizo. Wakisema huyu mtendaji wa mtaa ndio aliyeshiriki.
Hayo majina tunayataka, tusafishe uchafu wote huo ili tuwe na watendaji waaminifu na watiifu wanaofanya wananchi wanatembea kifua mbele kwa sababu wanawatendea haki kwenye ofisi zao. Kwa hiyo nimeyasema haya kwa maana moja tu, tunataka Arusha yenye haki, Arusha yenye watu wenye furaha, Arusha yenye watu wenye mapenzi ya dhati na serikali yao, Arusha ya watu wanaotembea kifua mbele kwa sababu Daktari Samia yuko magogoni akiwatumikia wao. Mheshimiwa Waziri wangu, nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru sana mwanasheria mkuu wetu Kakangu Johari, naomba usimame tena. Huyu ni kijana na anachapa kazi vizuri, na sisi wananchi wa mkoa wa Arusha ni wanufaika. Watu wengi, Mheshimiwa Waziri, wakisikia mwanasheria mkuu hata hawaelewi anashughulika na nini. Wanaona tu kwamba mwanasheria mkuu, mwanasheria mkuu. Na wakati mwingine wanamuona bungeni akitoa ufafanuzi wa mambo ya kikatiba pale, wengine hawaelewi. Lakini leo niwadokeze tu, mwanasheria mkuu ni kiungo muhimu sana katika mambo yote ya sheria ndani ya nchi yetu. Na ukitaka kuelewa, angalia rais akishamaliza kuapishwa, chunguza katika watu wa kwanza anaowateua rais kama hujamkuta mwanasheria mkuu. Huyu ndio mtunzaji wa katiba yetu. Huyu ndio anayesimama kutafasiri katiba yetu. Muda wa kuadhini naona umefika.
Vikindu New Village wanawaletea viwanja Kigamboni, Dar es Salaam. Kiwanja chenye futi 40 kwa 50 chenye square mita 200 kwa shilingi za Kitanzania 2,300,000 tu. Na tena unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja vipo Rugwadu Magengeni. Fika kituo cha daladala Mwembe Mtengo na safari itaanzia hapo kuelekea site. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, shule, umeme na hospitali. Vyote vinapatikana. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa simu namba 0760 04 25 71 au 0714 58 66 42. Instagram wanapatikana @vikindo_new_village001. Ukiwaza kiwanja, waza Vikindu New Village. Kiboko kabisa.